Makamishna wa kaunti za Narok na Migori wamevalia njuga suala la mizozo ya ardhi ya mara kwa mara pamoja na wizi wa mifugo kwenye mpaka wa kaunti hizo mbili. Kutokana na hali hii, viongozi wa utawala wa kaunti hizo mbili walikongamana katika kituo cha polisi cha Angata Baragoi kuangazia jinsi ya kutatua swala hilo ambalo limekuwa kero kwa muda mrefu.
Kulikuwa na ng'ombe 18 ambazo zilipotea tarehe 23 mwezi wa 7 na tumekuwa tunafuatilia. Nataka nichukue nafasi hii niseme kwamba tuna furaha kama watu wa Narok kwamba ng'ombe 7 zimepatikana. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba zile zingine 11 ziweze pia kurudishwa kwa amani.
Ni watu wachache ambao sisi wenyewe kama wananchi unakuta tunawajua na wanafanya jambo kama hili katika maeneo yetu. Sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaungana na serikali, hasa hasa uongozi wa security, kutambua hawa watu ili waweze kuchukuliwa hatua, wasikosanishie amani na ule umoja ambao tuko nao kama wakazi wa eneo hili.
Katika kaunti hizi zetu mbili, Narok pamoja na Migori, tumekubaliana ya kwamba zile ng'ombe ambazo ziliibiwa ni kwamba ziweze kurudishiwa mwenyewe, ambazo zilikuwa zimezalia ng'ombe 11 na zilikuwa zimepatikana 7. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tumeafikiana. Pia jambo la pili ambalo tumeafikiana ni kwamba ardhi hii ambayo inaleta mzozo tuweze kuilima kwa masikizano na kukubaliana kuweka agreement ambazo zinaweza kuwa za kutulete ili mwingine asiweze kudhulumu mwingine.
Nipende pia kushukuru kwamba mkutano kama huu uendelezwe ili kwamba tuweze kuwa na dialogue ya wananchi na siku nyingi, ili kwamba watu wengi waweze kupata habari hii, kwa sababu amani ni jambo la maana hata kwetu sisi kama wafanyakazi wa kaunti, hata kwetu sisi kama upande wa siasa. Bila amani siasa haiwezi ikawa vizuri.